Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mwaka salama na kila mtu katika hali nzuri, na ni advantage kwa sisi wa Tanzania na kwa Yanga kwa ujumla, kwa sababu mechi kama hii tulikuwa tuanze away, tunachezea uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo tuna imani kwa mchezo wetu wa kesho utakuwa mchezo mzuri na mashabiki wajitokeze kwa ujumla, tutawafurahisha wananchi kwa kuwa mchezo uliopita tulipoteza, mazuri mwalimu ameona na mabaya ameona, anafanyia kazi, na imani mchezo wa kesho utakuwa bora zaidi. Kwa upande wangu ni nafasi nzuri na ni fursa nzuri kwa sababu ni timu kubwa ambayo imetimia na kucheza mashindano haya pia hususan kwa sisi ya vijana wa Tanzania ni ndoto kubwa na kweli ni kitu. Kwa hiyo na imani kwa ukubwa wa Dar es Salaam na Afrika nitafanya kile kitu ambacho kinastahili na ni bora zaidi. Sisi hatumdharau mtu kwa sababu kupata timu ya kucheza Champions League ni timu bora zaidi. Kwa hiyo tunapokutana katika hatua kama hii, ina maana katika ligi yao wanaonekana kule mabingwa. Kwa hiyo hatukuweza kuwadharau, tutacheza ile mechi kwa serious na maelekezo ya mwalimu ili kupata matokeo na kuwafurahisha wananchi. Ni message nzuri kwa sababu wali appreciate kile kitu ambacho tumekifanya katika ule mchezo, na walikuwa na imani na timu yao kwamba inaweza kupata matokeo, ila waliamini kwa tuna uwezo wa kushinda ule mchezo. Kwa hiyo ni mpango wa Mwenyezi Mungu, tumepoteza kwa mikwaju ya penalti. Kwa hiyo tunawaahidi hatutawaangusha katika mchezo wa kesho, waendelee kuwa na moyo ule ule. Kwa upande wetu wachezaji tumepata maelekezo ya mwalimu, kwa sababu sisi hatuyajui, ila wao wanajua Yanga. Kwa hiyo na imani mechi itakuwa nzuri, wao inabidi wajifunze kupitia sisi, kwa sababu kwa msimu uliopita kimataifa Yanga ilifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo na rekodi nzuri ya Yanga, kwa sisi tuwafahamu. Kwa sisi wachukulia serious ya mechi, haijalishi watakuwa wazuri ni upande huu, sisi tuko tayari kuwakabili kwa njia yote.